Children, where their children start?
Watoto wangu wameanzia wapi?
East Africa International.
Wanasoma shule ya East Africa ya kimataifa na anafanya vizuri wanapoongea Kiingereza.
And they are doing well. When they speak English. Yeah, how are you? Are you okay? How's everything?
Vipi, unaendeleaje?
Okay. Well, even when they drop, you go to the supermarket. You just
Hata unapoenda kwenye duka kubwa
use the language there. Hey, how are you?
unatumia lugha pale
Mom, you know, I need this, I need it. And you are very happy.
na una furaha.
No, Mom, I need this car, Mom. You know, some people, they just say, oh, mtoto, hey, he's talking a very good language.
Anaongea lugha nzuri sana,
But the future is not English.
lakini hatima sio Kiingereza.
You are enjoying your son.
Unamfurahia mtoto wako,
You are enjoying your daughter.
unamfurahia binti yako,
She's speaking very nice English.
anaongea Kiingereza kizuri sana, lakini hatima haiko kwenye Kiingereza.
But the future don't need English. Destiny. You can't use English to get your destiny.
Hauwezi kutumia Kiingereza kuipata hatima yako.
You may speak English and become poor.
Unaweza kuongea Kiingereza na ukawa maskini.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
You know what I'm saying? They are nice in talking.
Unaweza kusema ni wazuri katika kuongea, hata una furaha.
And even you are happy. Ana miaka mitano, you know, I don't want this. You know, Mom, I don't car. I don't drop. Where are we going? Who is this? Who that? What is this?
Hii ni nini?
Very stubborn.
Wanasumbua sana.
Mommy, what is this?
Mama, hii ni nini?
Oh, Mom, I need this shoes. No, I don't like this. Oh, no. You are happy. Okay, okay, okay.
Wewe una furaha.
Daddy, no, no. I want you to go to Mary Brown. I don't internet today home. You say, okay, okay, okay. I take it to Mary Brown there. It's okay, my son. Oh, yes, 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 yes. Okay, it's okay, my son. Oh, it's okay, it's okay. We can go there today. Where are you taking us out? Where are you taking us out? No, no, Mom. Our children, they are crying even in English.
Watoto wetu wanalia hata kwa Kiingereza.
If you want to know that, took the child who went St. Kayumba
Kama unataka kujua hiyo, mchukue mtoto ambaye ameenda shule za kawaida na ile alienda shule za kimataifa, waweke pamoja, wapige wote, ona kilio chao.
and the one who went international school. Beat all of them. Beat all of them. See what they're crying. This but the one who is English.
Lakini aliyesoma Kiingereza
It's just it's the difference.
ni tofauti.
So we are happy.
Kwa tuna furaha,
But you forget
lakini umesahau
their future.
hatima zao.
Let us build their future, the future of our children, through helping others as a Christian.
Hata tuzijenge hatima zao, hatima za watoto wetu kupitia kusaidia wengine kama Wakristo.
The more we help others as a Christian, God, He will take care to our children.
Wakati tunaposaidia wengine kama Wakristo, Mungu atawatunza watoto wetu.
God, He cannot abandon the children of the mom who or father who was helping others.
Mungu hawezi kuwatupa watoto wa mama au baba anayesaidia wengine.
That's why don't complain when you see your husband using money to help others.
Ndio maana nasema usilalamike unapomwona mume wako anatumia fedha kusaidia wengine, usilalamike.
Don't complain. Love it.
Penda hilo.
It's building the children, your children.
Anajenga hatima za watoto wako.
Don't complain.
Usilalamike.
He's not wasting the money. He's building the future.
Hapotezi hiyo fedha. Anajenga hatima.
Because the more you grow, you become old.
Kwa sababu wakati unaokuwa unafika kwa mzee,
But think about those where they're coming.
lakini fikiria kwa habari wanaokuja.
The world is changing every day.
Ulimwengu unabadilika kila siku.
It needs God. It needs God.
Unamhitaji Mungu. Unamhitaji Mungu.
Don't complain when you see your wife is using money to help the need.
Usilalamike unapoona mke wako anatumia fedha zake kuwasaidia wahitaji.
Don't complain.
Usilalamike.
It's building the future of your children and the husband.
Anajenga hatima za watoto wako katika nyumba.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
You must understand what I'm telling you.
Lazima uelewe ninachokwambia.
This message, I'm talking about the future of your children.
Ujumbe huu ninaongea kwa habari ya hatima za watoto wako.
I'm telling you, you are a woman.
Nakwambia ni mwanamke, unaweza kuwa hapa, lakini kama mume wako anatumia fedha, anakuja nyumbani hana fedha, lakini amesaidia wengine, unauliza fedha ziko wapi?
You may be here. But if your husband is using the money, is coming empty pocket home, but he help others, and you ask where money is, he said, I help someone, I help someone.
Sema nimemsaidia, msaidia mtu.
Be happy.
Uwe na furaha,
You will see the future of your children.
utaona hatima za watoto wako.
Time is coming.
Muda utakuja, muda unakuja.
Time is coming. The death that you will see to your children
Hatima ambayo utaona kwa watoto wako ni matokeo ya kile ulichokuwa unafanya.
is a result of what he was doing. What he was doing.
Ulichokuwa unafanya.
That's why he said, the Bible is real.
Ndio maana akasema Biblia ni halisi.
Good is not about doing for yourself.
Mema sio tu kwa baada ya kufanya kwa ajili yako mwenyewe.
That is not good.
Hapana. Hayo sio mazuri.
Good is all about helping others.
Mema ni yote katika kusaidia wengine.
That is good.
Hayo ndio mema.
Holy Spirit is changing us.
Roho Mtakatifu anatubadilisha.
Holy Spirit is helping us.
Roho Mtakatifu anatubadilisha.
You are a father, you are here.
Ni baba uko hapa.
You are a woman, you are here.
Ni mwanamke uko hapa.
You have children.
Una watoto.
You have a child.
Una mtoto.
You are growing.
Unakuwa.
You are going to get old.
Unaenda kwa mzee.
Think about those who they are coming.
Fikiri kwa wale wanaokuja nyuma yako.
Build their future through helping others.
Jenga hatima zao kupitia kuwasaidia wengine.
Plant what you have to others.
Panda ulichonacho kwa ajili ya wengine.
Plant to the children of others.
Panda kwa watoto wa watu wengine.
Wait. Time will come.
Na usubiri, muda utakuja.
Time will come.
Muda utafika.
Your life will be a great life.
Maisha yako yatakuwa ni maisha makubwa.
I mean the life of your children.
Na maisha ya watoto wako.
We are fighting for what?
Tunapambania nini?
Why we went to job? Why we are going to job?
Tunafanya kazi. Kwa nini tunafanya kazi?
For the children.
Kwa ajili ya watoto wetu.
Is it true?
Je, ni kweli?
For the children.
Kwa ajili ya watoto wetu.
Wazazi wote wenye watoto wanachokifanya ni kwa ajili ya nini? Ya watoto. Mzazi analazimika kumpeleka mtoto kwenye shule kubwa kumwandalia nini? Maisha, kwamba asipate changamoto. Kumana mimi nakwenda nazeeka, lakini mwanangu asije kupata shida kwenye ulimwengu huu. But God is telling us
Lakini Mungu anatuambia
it is good to take them to the best school.
ni nzuri kuwachukua na kuwapeleka shule nzuri, lakini
But that thing cannot make them to have a great future.
hicho kitu hakiwezi kuwafanya wawe na hatima kubwa.
If we take them to the best school,
Kama tutapeleka kwenye shule bora, acha tuendelee kuwasaidia wengine, kuwasaidia wengine kwa kadri tuwezavyo, kuwasaidia wengine, kuwasaidia wengine, ili kwamba Mungu anaweza kusimama wakati
let us keep helping others. Helping others. Better we can. Helping others. Helping others. So that God, He can stand in the time to hold the future of our children.
kushikilia hatima za watoto wetu.
Let us keep using what we have
Acha tuendelee kutumia kile tulicho nacho kwa upendo kuwasaidia wengine.
in love to help others. Jesus, as I said,
Yesu kama nilivyosema,
he went there to the Galilees.
alienda kule Galilaya,
He saw people there spend all night to catch a fish,
aliona watu kule, tumia usiku kucha kuvua samaki, lakini hakupata kitu.
but they not get anything. He said, what I have, I don't have money, but I have the power in me.
Yesu akasema, nilicho nacho sina fedha, lakini kuna nguvu iko ndani yangu.
Because they were complaining.
Watu walikuwa wanalalamika, walikuwa wanalalamika.
They were complaining. He said, go there.
Akasema nenda
Catch a fish.
vua samaki.
They catch a fish.
Wakavua samaki.
It is where he helped them.
Ni lile neno lake likawasaidia.
But in the Bible,
Lakini kwenye Biblia
there was a woman.
kulikuwa na mwanamke, jina lake alikuwa anaitwa Tabitha.
His name was Tabitha. Praise God.
Mungu asifiwe, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja?
He was helping the women without giving up.
Alikuwa anasaidia wanawake bila kukata tamaa.
He was helping what? The women.
Alikuwa anasaidia wanawake.
When he died, the Bible is telling us, when he died, what happened?
Alipokufa, Biblia inatuambia alipokufa nini kilitokea?
Eh? Eh?
Alifufuka.
Why?
Wanawake walimlilia Mungu.
Do you get it? When he died, women, those who they were he was helping them,
Unaweza kuona alipokufa wale wanawake aliokuwa anawasaidia Wakalia.
they cried. They cried to God.
Wakamlilia Mungu.
They cried to God.
Wakamlilia Mungu.
They cried to God.
Wakamlilia Mungu.
God, he answered them.
Mungu akawajibu.
Our good will stand
Mema yetu yatasimama kama ni maombi mbele za Mungu Kwa hatima za watoto wetu.
as a prayer before God for the future of our children. The good that we will do to the people, the good that we do to the need in the time of challenge of our children, those good will become prayer before God.
Mema utakaofanya kwa watu, mema utakaofanya kwa wahitaji wakati wa changamoto kwa watoto wetu, Yale mema yatasimama kuwa ni maombi mbele za Mungu.
In the time that you have empty, in the time you are facing circumstance, but all the good that we did to people, we become a prayer before God.
Wakati ambao hauna kitu, wakati unapitia hali fulani ngumu, lakini mema yetu tuliyofanya kwa watu yatakuwa ni maombi mbele za Mungu.
We become prayer before God.
Yatakuwa ni maombi mbele za Mungu.
And God, there is no way he can forget us.
Na Mungu hakuna namna akatusahau.
He will remember us. He will rescue us.
Atatukumbuka, atatuokoa, atawakumbuka watoto wetu na vizazi vyetu.
He will remember our children and our generation.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.